Tengeneza mji wa Sengerema. Ninawaambia ukweli, kwa sababu likishakamilika lile daraja, nyumba zitaungana kutoka Sengerema mpaka Busisi. Ninyi ni mashahidi, watu watatoka hata nje kuja kufanya utalii pale, hata wanaotaka kufunga ndoa bakoyofunga ndoa madaraja ga thamani gitelinilo. Nasema uongo ndugu zangu wa Sengerema? Lololi na mnya wako kujoka yere chizaye na watarakuleka. Sengerema oye! Fedha hizo zilizotolewa kwenye daraja hilo bilioni 700 si kidogo. Hakuna mtu aliyetegemea tangu tupate uhuru, tangu dunia iumbwe, hakuna mtu alitegemea tutatengeneza daraja hilo, hakuna. Na ninyi wananchi wa Sengerema ndio mashahidi wa kwanza, kwa sababu kazi imeshaanza, mumeshaanza kuona na mabadiliko makubwa yanayojitokeza pale. Ndiyo maana ninawaomba tena kura, ninawaomba ndugu zangu kura wa Sengerema. Mradi kama huo wa mabilioni 700, mkimleta mtu mwingine ambaye hajui hata fedha atazitoa wapi, anaweza akayatoa yale machuma akaenda kuuza scraper. Ninawaambia ukweli. Na bahati nzuri ndugu zangu, uongozi haujaribiwi. Huwezi ukajaribu uongozi katika miaka 5. Zipo nchi zilizojaribu kujaribu uongozi, madhara yake mliyaona. Uongozi haujaribiwi. Uongozi haujaribiwi. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana nasema Wanasengerema, mimi mtoto wenu, na bahati nzuri daraja lile halitakuwa la CCM tu, hata Chadema watapita, CUF watapita, ACT watapita, NCCR Mageuzi watapita, CCM watapita. Kwa nini mninyime kura? Wangapi mtanipa kura? Kweli kweli mtanipa kura ndugu zangu? Watu wa Sengerema wote mtanipa kura? Wa vyama vyote mtanipa kura? Wa dini zote mtanipa kura? Wa makabila yote mtanipa kura? Hebu tunyoshe mikono nione kabisa hizo kura. Sengerema oye! Sengerema oye! Nitashukuru sana mkinipa kura. Nitashukuru sana Sengerema mkimpa Tabasamu. Tabasamu kama jina lake lilivyo, kama jina lake lilivyo, atawasaidia Sengerema. Tabasamu mimi ninamjua, ana upendo wa dhati wa Sengerema, ana uchungu wa kweli wa Sengerema, na ndiyo maana ninawaomba munipe Tabasamu awe mbunge wa Sengerema. Wangapi watampa Tabasamu? Wangapi watampa Tabasamu? Ninaomba pia munichagulie waheshimiwa madiwani. Ninaomba madiwani mje hapa. Kwa nini ninawaombea kura waheshimiwa madiwani? Haya maendeleo yote mnayoyazungumza, kwa sababu tutakapochaguliwa, kama mtanichagua mimi, mkamchagua na mbunge, ili mambo yaende vizuri, lazima muwe na madiwani. Fedha zote tunazozituma kwa ajili ya maendeleo katika wilaya huwa zinapitishwa na madiwani.
Zile sheria ndogo ndogo ambazo zinaitwa bylaws zinapitishwa na madiwani. Hawa waliosimama hapa ni wagombea udiwani wa chama changu cha Mapinduzi. Mkitaka mambo ya noge, chagua diwani wa CCM, chagua mbunge wa CCM, chagua na rais wa CCM. Wangapi watawapa madiwani wa CCM? Tusichanganye. Utarachanganya chidugugururu na mapuya, halafu ung'wa na gongo amambo kataberaga. Ninaomba mniletee hawa madiwani nikafanye nao kazi. Mimi nina ahadi na watu wa Sengerema, nina ahadi na watu wa Sengerema. Ili ahadi yangu na watu wa Sengerema itimie, ninahitaji mnichagulie waheshimiwa madiwani, mnichagulie mbunge. Tuna mambo mengi ambayo tumepanga, hata katika kilimo tunapanga kujenga magara ya kuhifadhi mazao pale Katunguru na Isore, na kuanzisha masoko ya mazao pale Nyamatongo na Nyantukara. Benki ya Maendeleo ya Kilimo imevikopesha vyama vya ushirika vya msingi vya wilaya hii matrekta 9. Sengerema ni wakulima wazuri, ila leo ninawaomba, najua mmepata mazao mengi, msiyauze vibaya mazao yenu. Nchi hii ilipata na dunia nzima imekumbwa na tatizo la korona. Wakati wa korona nchi nyingi zilifungia watu wake ndani, wanaita lockdown kwa Kisukuma, lockdown kwa Kisukuma hapa. Sasa watu wote waliofungiwa kwenye manchi yale hawakwenda mashambani, hawakwenda kuchunga ng'ombe, hawakwenda kuvua samaki, hawakufanya kazi za viwandani, wana njaa. Nchi inayotegemewa ni Tanzania, kwa sababu sisi hatukuji lockdown. Hakuna cha lockdown wala mtoto wa lockdown au mjukuu wa lockdown. Bize tukushomaga tu kawaida. Ni kwa sababu Mungu alisimama na Tanzania. Na mimi kiongozi wenu niliwaomba na nikawaomba viongozi wa dini zote kuomba ili tatizo hili la korona liondoke Tanzania. Ninyi ni mashahidi. Kwa hiyo niwaombe sana Wanasengerema na Watanzania kwa ujumla, tumepata mazao mengi, tusije tukawa na tamaa ya kuyauza haraka haraka, tutapata njaa. Tuuze mazao yetu wakati tumeshapata mazao mengine, na tukiyauza tusiyauze kwa bei ya chini, kwa sababu sasa hivi watu wanazunguka kila mahali kutafuta mazao. Wanatafuta mchele, wanatafuta mihogo, wanatafuta mahindi. Kwa hiyo ni jukumu letu la kutunza hivi vyakula ili baadaye tusije tukapata njaa. Sengerema oye! Na ndiyo maana nasema mniletee hawa waheshimiwa madiwani ili twende nao pamoja katika kulisukuma gurudumu la maendeleo. Waheshimiwa madiwani, naomba mnyooshe mikono juu, mrudie ninayosema. Sisi madiwani wa Sengerema tumesimama mbele ya wananchi wa Sengerema tukiwa tumemtanguliza Mungu, tukiomba kura ili wananchi wa Sengerema waweze kutupa kura za kutosha, ili tukaendelee kuongoza na kushughulikia matatizo yao. Tutakapochaguliwa hatutawaangusha wananchi wa Sengerema. Mungu atusaidie.
Asanteni sana waheshimiwa madiwani watarajiwa. Sengerema oye! Madiwani safi! Haya waheshimiwa madiwani, wananchi wamewaona. Haya, mrudi kwenye nafasi zenu. Ndugu zangu Wanasengerema, ninafahamu mna changamoto. Changamoto moja kubwa ni barabara ya Sengerema kwenda Katunguru hadi Kamanga Feri. Ninajua wananchi wanaoenda na wanaokaa maeneo haya mpaka Nyamterera, Nyamirilo, Katunguru mpaka Kamanga wanataka waone lami, na mimi nawaahidi tumeshamaliza lami sehemu nyingi nyingi zile barabara za mkoa, tunatengeneza mpaka na daraja kubwa. Nataka hapa pawe na seko, mtu au anaamua anaenda na feri au anapita kwenye daraja akitembea au azungukie Kamanga akatokezee Mwanza mjini. Nataka niwaahidi leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2020, maandalizi ya barabara hii ya kutoka Sengerema Katunguru hadi Kamanga yenye jumla ya kilomita 34.93 katika kipindi cha miaka 5 mkituchagua, tutaijenga kwa kiwango cha lami. Ninafahamu mna ombi lingine la usambazaji wa umeme wa REA. Viko vijiji havijafika, lakini yako maeneo ambayo hayajafika. Tumepeleka vijiji 9,570. Vilivyobaki katika nchi nzima ni vijiji 2,600 na ushe. Hivi vijiji vilivyobaki hapa Sengerema, pamoja na kwamba mtandao wa umeme hapa ni mzuri sana, navyo tutavimalizia. Mna ombi la chuo cha VETA Sengerema, hili mniliachie pamoja na mbunge, tutaona kadiri mambo yanavyoenda.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.